Karibu.
Shoga yangu naona unajipodoa mwenyewe.
Eh, nakunoka kwa raha zangu.
Hebu kwanza mwenzangu, humu ndani wamo au upo mwenyewe?
Hawapo, niko mwenyewe.
Sasa basi, huu mguu kuja hapa ni wa kwako. Na nimekuja kuchukua ukajionea kwa macho mwenyewe na sio kusimuliwa tena. Huyo Kapanda unayemtaja kwamba ni bwana wako, bonge la bwana. Amejaza mabiliani, si mabia, ni anamwaga tu. Pesa anagawa kibao kama baba tajiri bilionea.
Kapanda.
Kapanda huyo huyo.
Adokodi yamenichanganya mapenzi zigo my dear we, yani umeupiga mwingi sasa natokaje my dear kambale nile nasa kwenye tope mpaka nikashindwa kutoka. Mabebi mimi nakuomba tuwe wote hadi pumzi itapokwisha. Kambale nile nasa kwenye tope abu mabebi mimi nakuomba tuwe wote hadi pumzi itapokata. Bibi ukithubutu tu kuniacha huruma, moyo wangu kurutwa sanani wa kukuna. Bibi ukithubutu tu kuniacha huruma, moyo wangu kurutwa sanani.
Nashukuru sana ndugu zangu. Leo ni siku muhimu sana ya mpenzi wangu. Nakumbuka kuna siku nilikaa naye nikamuuliza ni kitu gani ambacho hutoweza kusahau katika maisha yako yote. Akaniambia ni siku yangu ya kuzaliwa. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia siku yake ya kuzaliwa ni siku ambayo alimpoteza mama yake mzazi. Kwa hiyo nikiwa kama mwanaume ni wajibu wangu kumfanya yeye afurahi, kumfanya yeye ajisikie ni mtu katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nikapanga kwamba itapofika siku kama hii nimfanyie jambo kubwa sana. Najua mke wangu ulisahau, lakini mimi leo kushirikiana na rafiki yangu hapa Bwana Masako na bishemeji hapo bibi mwenyewe mama la mama, tumefanya kitu kikubwa sana. Na nataka tu niwaonyeshe wale wanaume ambao wanatutia ulofa na ujinga kwamba eti mwanaume kuonga mwisho buku, we kuonga mwisho buku.
Unaongaje
Tumia pesa ikuzoee.
mwaga mpunga mkwanja, huo ndio wanaume.
Kuna mwamba mmoja hivi hapa kati hapa juzi juzi tu kama mlisikia, aliombwa kodi na mwanamke wake akazima simu. Sasa mimi Mr. Kapanda sitoruhusu huo ujinga
Na huo ndo wanaume. Wanaume unahitajika kuwa kama hivyo, kuwa mwanaume wa mfano. Nimekubali,
kabisa.
sio unaiweza.
Jamani ndugu zangu, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Maya rafiki yangu pamoja na shemeji, mimi nawashukuru sana sana sana,
Sana tunashukuru sana, tumeenjoy siku ya leo.
na shukrani zangu za pekee zaidi zimwendee mpenzi wangu, mume wangu, hani wangu, dia, asali wangu wa moyo, majina yote ni ya kwa.
Hatuna cha zaidi zaidi, tu enjoy.
Usije niliza akanitesa mapenzi vibaya, mi kwako kilema kutembea siwezi vibaya. Oh, usije niliza yakanitesa mapenzi vibaya, mi kwako kilema mayoyo. Pa, pa, pararara, pa, parara, pa, pararara, pa, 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 pararara, pa, parara, pa, pararara, pa.
Huu ndo wakati wa kumtoa kafara.
Kwa nini tusisubiri mwezi uwe mpevu?
Huu ndo wakati wa kumtoa kafara.
Hapana, tusubiri mwezi mpevu.
Usinibishie, huu ndo wakati wa kumtoa kafara.
Lakini unakiuka sheria zetu. Tusubiri mwezi uwe mpevu.
Oya, kuna mtu ndani humu? Eh? Kuna mtu ndani humu? Kuna mtu? Ah. Funguo sinazo mwenyewe hapa. Pombe bwana hizo bwana. Ah, sijalewa bwana. Nipo skanga jamani, sijalewa. Kuna mtu ndani humu? Jamani, nje huku kuna mtu? Eh?
Swala, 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 swala. Kullu nafsi zalika almaut, kila nafsi itaonja umauti. Ewe ndugu yangu Muislam, nyumba ambayo umelala sawa sawa na kaburi lako, na chumba ambacho umelalia basi sawa sawa na mwanandani wako, na kitanda ulicholalia sawa sawa na jeneza lako, na shuka ulilojifunika sawa sawa na sanda yako. Ewe ndugu Muislam, amka umche Mwenyezi Mungu. Swala, swala.
Tuswali, tuswali Waislamu.
Swala, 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 swala.
Wewe kijana. Wewe kijana.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tumche Mola, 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 tumche.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
First time nilivyoiona macho, oya bwana, mimi nilitoka jasho, imenichanganya akili, imenisisimua mpaka mwili, yani mwili mzima kiwiliwili, na iwaza yeye tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oya we, mitungi inanipala.
Yeah, hiyo mwanangu umetisha sana hiyo.
Oya, na kanyaga, sijui Msizo, sijui huyu Kidene, sijui nani nani, wote kanyaga
Yeah. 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 Yeah.
Hapo kanyaga
mwanangu.
Kabisa mwanangu.
hapo si mwenetu.
Yeah.
Sema leo wanangu jua linawaka.
Utafutaje yenyewe noma mwanangu.
Leo imekuwa ya kibabe sana hii.
Kabisa.
Oya mzee, sio poa.
Yeah.
Jua linawaka kinoma, kila kitu ovyo mzee.
Kabisa mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Enyi ndugu zangu Waislamu, napenda kuwahusia kwenye imani, kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu, hususan muda huu wa zuhuri, muda wa kwenda kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kukaa hapa maskani kuanza kuvuta bangi na sigara. Basi naomba muambatane nami kuelekea masjidi kwenda kumcha Mwenyezi Mungu, na tuachane na hizi habari za hanasa hanasa ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha.
Oya boy, sikia. Kila mtu ataenda peponi kupitia matendo yake.
Yeah.
Oya, kuna ustazi mmoja alisemaje?
Amini.
Oya, wewe unategemea kwenda peponi kwa kuswali swali kwako?
Yeah.
Una hata ngeu? Wewe ushaye kupigania dini wewe?
Kabisa. Kabisa.
Oya, Mtume aling'oka meno kwa ajili ya kutetea dini.
Amini mwanangu.
Wewe unataka kwenda peponi kwa kuswali swali kwako?
Hata pengo ana.
Oya, usitupangie hizo. Yaani kila mtu anajua wajibu wake. Sio wote hapa tunamwamini Jaa.
Yeah.
Wewe unajuaje kama mimi niko nyumbani wewe? Oya, Mungu nisaidie mwanangu, nikiingia leo maboya watokee nini nile vya kwangu na mimi nipate riziki.
Yeah.
Wewe unajuaje?
Yeah, ipo hivyo.
Wewe ustazi unachukulia sisi kwamba ile sisi ndio watenda dhambi au sio?
Hapana, kama nilivyoanza kutanguliza hapo awali kusema nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, kwa sababu hata mimi bado najihusia kumcha Mwenyezi Mungu, ndio maana nawahusia na nyinyi tuongozane kwenda kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia almatau alghurur, dunia ni matawi yenye kuhururisha, na nyinyi vijana mpo kwenye hizo hanasa ambazo yenye kuwahururisha, ili mradi mumsahau Mwenyezi Mungu na lengo la kutuleta hapa duniani kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawakumbusha ili mradi kesho akhira tupate sehemu njema, tukamuone Mtume na tukae pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na si vinginevyo.
Oya, kwanza una simu hapo?
Huyu vipi huyo?
Kuna simu hapa, kuna mtu anataka nimpigie.
Hapana, sina simu tena.
Sasa una simu hapo unafanya nini babu?
Yeah, bora jichenke tu.
Kama una simu sangalai mzee.
Wewe chukuliaje sisi huyo? Wewe ustazi vipi?
Babu, kama una simu sangalai.
Okay, sawa, haina shida, ila mcheni Mwenyezi Mungu.
Tembea basi, tembea.
Poa, shukrani ndugu zangu.
Tembea bwana.
Wewe vipi tembea ustazi atakuletea uchulo hapa asubuhi asubuhi mapema hivi vipi unataka sisi tunatenda dhambi sana au?
Vipi?
Wenzako bwana shehe bwana. Cha kutuchanganya sasa hizi.
Wewe vipi huyo?
Jua lenyewe kali.
Alafu sisi wenyewe baridi tu.
Mwamba unataka kwenda peponi kupitia sisi? Umenoa babu. Safi, vipi?
Hupaswi kuitikia vipi salamu ya Kiislamu? Unapoambiwa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, unapaswa kujibu wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maana ninapokuambia assalamu alaikum, nakwambia amani iwe juu yako, na wewe unapaswa kunijibu na wewe pia amani iwe juu yako. Sawa kijana?
Sawa, niambie umeniitia nini?
Na kuona hai hai, una haraka, unaelekea wapi alfajiri yote?
Naenda kuswali.
Ni wazo zuri ambalo umelichukua na hatua nzuri ambayo umeipiga. Katika imani, binadamu wote tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana mambo yote ya maasi ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo hatua ambayo umeichukua.
Ni hatua bora ambayo hutoweza kujutia katika maisha yako.
Sawa, nimechelewa, naomba niwahi.
Sawa, wahi kumwabudu Mola wako.
Vipi wewe?
Tangulia, nakuja.
Waislamu, swali tu swali, Waislamu, swala swala swala.
Ah, Boss Kapanda Chibonge. Naona umenisubiri kwa muda mrefu, au sio? Nishafika baba la baba hapa. Hebu kwanza tuamshe baba wa taifa huyu hapa. Tusikae kinyonge, lianzishe.
Oe mwanangu, sijisikii kufanya chochote hapa unavyoniona, sijisikii kuvuta, sijisikii kunywa, ni sijisikii chochote yani.
Kapanda, unazungumzia nini? Mbona sikuelewi, unanichanganya changanya, unanivuruga kivipi? Yani mimi nishafika maskani, nachotarajia tukiamshe, tuvute, tutoe kinyonge. Sasa unaponiambia kwamba wewe ujisikii vizuri, sijui ujisikii fresh, inakuwaje? Sijakuzoea hivyo ujue.
Oe mwanangu, kumbe mauzauza yapo eh?
Sijakuelewa mpaka sasa hivi. Unajua unanichanganya, unaweka kwenye kiza, ni mauzauza kivipi yani?
Hivi Ashumu, yani wewe ndo uwe mimi yani. Yaani mwanangu umerudi maumu kwako nini, umelala mzee? Mara mwanangu unaota mwanangu vitu vya ajabu, mara umekabwa nini, mara sijui manyamunyamu. Alafu mwanangu isitoshe dakika za mwisho unaamka mwanangu unasikia swala, oya kitanda ulicholala mwanangu ndo kaburi lako, oya shuka ulojifunika ndo sanda yako, sijui chumba ulichokuwepo sijui ndo nini jeneza sijui nini. Oya mwanangu mimi nilikurupuka mwanangu jana usiku, huwezi amini. Mwenyewe nimeenda kuswali mimi mwenyewe.
Boss Kapanda, yani katika siku ambazo mshikaji umeniangusha leo. Kwa hiyo ina maana kwamba ile sijui Muislamu tuswali, sijui nini huko na yes hapa ndo hii hapa motoni hapa eh. Huko na bora wiki mbili kitu kidogo tu uoga.
Na mwanangu unafanya masiala. Yaani hebu Ashumu mwanangu, umerudi nyumbani kwako, umelala. Umelala fresh tu. Unaanza kuota mwanangu ndoto umeenda kwenye pali sijui nini, mmerudi kwenye pali pale nini. Oya, unarudi nyumbani kwako mara wanakutokea mizimu, mara umekukaba. Unakurupuka unasikia swala. Oh, ndugu Muislamu, chumba ulicholala ndo kaburi lako. Kitanda ulicholalia ndo jeneza lako. Shuka ulojifunika ndo sanda yako. Wewe babu.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba vipi? Maana sielewi mpaka sasa hivi ni unataka kuniambiaje yani?
Sema kilichonishangaza mzee. Unakumbuka siku ile ambayo tumekaa maskani hapo? Alipita hapa ostazi mmoja hivi hapa.
Ile ile masiku ya ustazi boya boya fulani hivi
Alipopita ostazi tukampa makalama mengi. Sasa huwezi amini. Mimi ule muda ambao nimekurupuka ndo naenda zangu msikitini, nakutana naye tena njiani. Mimi sikumuona. Nikampita vu. Umeona? Sasa nilivyompita pale nasikia kwa kijana vipi? Nageuka yeye kama kaida yake, asalamu alaykum. Nikamwambia alaykum salam. Akamwambia mbona ai shehe wangu vipi? Nikamwambia mimi naenda msikitini. Umeona? Akaambia ndio jambo zuri hilo, haya ndio vitu ambavyo vinahitajika kwa vijana wengi, sijui kuswali nini. Oya. Yaani kiukweli kwa situation ambayo imenikuta mimi ndugu yangu, naona bora mimi niachane na mambo ya kuiba, niachane na kila kitu.
Kwa hiyo Boss Kapanda, wewe unataka kutuambia kwamba sasa hivi umetutenga wauni, au sio? Kwamba sisi ile tuonekane sisi ndo wale ambao wanafanya maovu sana, au sio? Wewe sio mwana. Haya sasa. Na kuhusu ile demu wako kumfanya birthday anamfanya nani? Au unataka sisi ndo wauni nini tugharamikie tumfanyie wewe, tumfanye demu wako wewe, au sio? Unamwachia nani?
Sema hapo nini? Mimi hapa nitafanya mara ya mwisho. Nitafanya mara ya mwisho, lakini nikimaliza hapa mimi mwanangu naona hata issue za kukaa kama maskani hizi mimi niachane nazo.
Hilo ndio neno nataka kulisikia mimi. Sio niambie tena bali kuswali sio kufanyeje. Tunapiga wapi? Wewe vipi?
Mwanangu mwanaharamu. Kwa hiyo mwanangu mimi kinja wanitegemea.
Mimi nitakushangaa tena.
Tulia. Tulia, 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 tulia.
Piga roho. Nitakushangaa tena kuswali.
Tumche Mola, Mola.
Nakuonea. Wewe vipi mnatembea na mali zetu sisi? Maisha mtaani magumu afu mnatembea na mali zetu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kijana, huko ulipofikia unapotea tena, unamwasi Mungu kwa kiasi kikubwa katika amri 10 ambazo amezikataza, kuiba na kukaba na kula jasho la mtu. Unapotea, unapotea kijana, jirekebishe, unapotea.
Asante bwana. Wakapanda. Wewe vipi, mbona sikuelewi mwanangu, wewe tumeshapiga mtu afu unamwacha anaondoka hivi hivi rahisi rahisi na kuaje babu? Vipi mali ziko wapi? Mali ziko wapi?
Babu, kumwona ustazi hapa?
Hivyo una akili kweli? Ustazi uko wapi? Mbona temezishini ambayo sio babu? Inakuwaje?
Oya, amekuja hapa ustazi kanitolea namba, oh sijui katika amri 10 za Mungu, sijui tu wamesema usiibe. Mimi nafanyaje sasa? Mimi nimemwachia mali zake jamaa kaondoka nazo.
Ustazi uko wapi? Mimi mbona naangalia pande zote mbili, nimeangalia huku, nimeangalia kwa kuna mtu yoyote.
Mjomba, ustazi amesimama hapa. Nikaona hii michoro, unajua? Nikaona hii michoro. Sasa ningechukua mali za mtu afu ustazi kaona, angeenda kutuchoma mbele huko. Si unaelewa?
Wewe mwanangu sijui umelogwa sijui sasa sikia mwanangu wewe ushanizingua. Yaani sasa ushanizingua. Kwa hiyo wewe unatukataa kibisha au sio? Si wadau tupo maskani pamoja nini tunashare vitu hapo mwisho wa siku wewe tukataa au sio? Kwa hiyo sasa tunaona sisi ndo wakabaji sana, sisi ambao tunaweza kazi. Hapo wewe unatuletea zile tuonekane sisi ndo watu tunawakaba sana. Sasa mwanangu mimi nimekuzia. Yaani mwanangu tukataani mwanangu. Wewe tembea kivyako. Tembea kivyako. Alafu sasa sikia, maskani usikanyage kabisa. Hatutaki kukuona hata kidogo. Mambo gani unatuletea haya?
Oya, kama umeamua hivyo baridi. Sawa, umesikia? Kama umeamua hivyo ni baridi. Lakini wewe mwanangu au uhalisia kabisa hata ungekuwa wewe. Hapa tayari ishakuwa tusifanye zile so stars, tusifanye so stars. Mtu tu wa kawaida ameshatukuta katika mazingira yetu haya. Da, oya, micholosho mtaani. Alafu ukiangalia mimi jina kubwa, mimi brand ujue mtaani. Oya, leo naonekana kapanda namna gani mtaani na kwa tayari ishakuwa jao. Ndio maana mimi nimrudishia mali zake dogo, akamwambia tembea. Umeona?
Wewe mwanangu, sikia sasa, mimi unashanizingua sasa hivi, ushanivuruga akili, akili ipo sawa kabisa. Mwanangu jikatae. Maskani usikanyage kabisa. Si yani sasa hivi hatuna mpango na wewe.
Basi baridi kama hivyo baridi.
Wewe ushajitema. Wewe ushajitema, tembea.
Basi fresh. Fresh.
Fresh bana, jikatae bana, ushaniboa. Ushaniboa, ushanizingua sasa hivi.
Tumche Mola, Mola, tumche Mola, Mola. Waislamu tuswali, tuswali, Waislamu swala, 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 swala. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tumche Mola, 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 tumche Mola, Mola. Waislamu Mola, Waislamu tuswali, Waislamu.
Ndugu zangu katika imani, naikumbusha nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tuyafate yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Tuswali, tuswali, tuswali.
Tuswali swala tano, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wenye uwezo twende tukaiji Maka, lakini pia tutoe sadaka, tutoe dhaka kwa watu ambao hawajiwezi. Nimejaribu kuwakumbusha pia ndugu zangu pamoja na kuikumbusha nafsi yangu. Mwenyezi Mungu atujalie katika imani, wote tuyafanikishe.
Basi ndio hivyo shoga yangu.
Mm.
Kaniahidi mwenyewe siku yangu ya kuzaliwa ikifika analetea bonge la keki.
Mm.
Vinywaji dada usiseme. Alafu mama yako nitakavyotupia sasa. Hey, utajua kwamba ndio umenivamia. Yaani nataka ni urambe haswa.
Mm.
Unamjua Kapanda vizuri unamchezea.
Niambie mama.
Ala, yaani ndio nasubiri hapa kwa hamu hiyo siku.
Lazima niwepo hiyo siku.
Nakuaminia shoga yangu.
Nakosaje kwa mfano?
Yaani ndio shoga yangu vipi? Maanake umekuja umenitoa mkuku mkuku bila hata kujielewa. Umenivuta, niambie kuna nini kipya labda? Kuna nini?
Yaani nilikotoka huu mguu ni wa kwako. Nina ubuyu tena sio wa nchi. Yaani ubuyu wa Kizanzibari.
Wewe tena. Haya, hebu niambie huo ubuyu.
Katika pita pita zangu simekutana na yule bwana wako, sijui ndo nani vile.
Bwanangu mimi huyu Kapanda huyu.
Huyo huyo. Nakwambia mtoto watu kadata. Tena kadata haswa.
Hebu subiri. Kapanda kadata.
Yaani nimekutana naye nikalewa, kachizi kachizi sio chizi, taila sio taila, yaani ni short simuelewelewi yani.
Sasa kama ndiyo yeye bwana kwangu mimi huyu, mbona hizo tabia za ajabu ajabu hana? Hmm? Hajawahi kukunywa pombe, sijui mara alewe achafuke, avute bange, sijui akimbize nyuki, afanye nini? Bwana, hebu Maya.
Nisikilize dadangu.
Hebu ngoja. Hivi umekuja kuniharibia siku ama umekuja kunifanyaje leo?
Nishaye kudanganya dadangu. Nimekuta baba watu anafanya vurugu kwenye magenge ya watu. Fujo si fujo. Yaani ni haeleweki. Kachaka chaka chaka.
Uko serious au unanitania?
Nipo serious dadangu.
Yuko wapi sasa hivi?
Nilivyotoka nimwacha magengeni kule sokoni.
Yaani sokoni?
Eh.
Mungu wangu.
Kwenye hii dunia kuna mbwa mimi ninayeteswa na mapenzi hata sisikii.
Oya wanangu, sasa hivi mwanangu mtaa umechafuka kinoma wanangu.
Vipi tena?
Juzi nimepita chini hapo kati mwanangu, nimekuta jamaa mmoja hivi kanikaba kwenye chochoro hapo kati. Kanikaba mwanangu, kanichukulia simu kwa ndugu yake mmoja hivi. Jamaa mmoja anatoka Kapanda anakaa chini huku, nampata yule.
Kapanda huyu huyu Taila.
Taila tena?
Eh.
Sasa kama Taila lini nakaa juzi nimekutana naye chini hapo mwanangu kanikaba.
Mimi nimemuona anaokota makopo kwenye madampo.
Mimi mwenyewe mbona hata jana nimemuona dampo huko. Sasa mimi mwenyewe mpaka nikashangaa mbona Kapanda amekuwa taila sasa hivi.
Lazima nimekutana nao juzi mwanangu kati hapo.
Oya nyie.
Amenipiga hapo.
Huyo Kapanda mnayemzungumzia kafanya nini? Si nauliza nyie, mbona mjibu? Umenyiwa chumba tu.
Oh, bado na wewe zamu yako sasa hivi kuchoma moto.
Kwenye hii dunia kuna mbwa mimi ninayeteswa na mapenzi hata sisikii. Kwenye hii dunia niitwe mbwa mimi ninayeteswa na mapenzi.
Samani mamangu.
Bila samani.
Kuna mvulana namtafuta, mfupi kiasi, amevaa t-shirt ya mistari mistari, alafu amevaa na pensi. Kama umemwona labda maeneo haya.
Kavaa pensi na t-shirt mistari mistari.
Ndio.
Kapita muda si mrefu. Si yule chizi yule?
Huyo huyo mama.
Kapita.
Haya, asante.
Aya mama.
Wapi nipate mtulivu, wataendekeza na kulisha minyama, maana nyasa sokivu, ninapotelea mimi nikijidanganya. Oh, oh, oh. Yananiendesha mapenzi, yananipelekesha, yananiendesha mapenzi, yananipelekesha. Hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Penzi wako abonywa kama nyanya za genge, na hili penzi siweki dhamana, nisije kuua nikapata mada, kesi. Yakianza vituko eka eka, wezi jua yanataka nini.
Yatakupelekesha we na pesa au mwenzangu na mimi, na ndo yalivyo mapenzi. Ah, tusiwache wapenzi. Ah, wapi nipate mtulivu, wataendekeza na kulisha minyama, maana nyasa sokivu, ninapoterea mimi nikijidanganya. Oh, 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 yananiendesha mapenzi.
Kapanda, ulikuwa wapi toka asubuhi mpaka Maya anakuja kuniambia kwamba unafanya vurugu masokoni uko sijui wapi. Umepatwa na nini wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilishakuhusia zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu kuacha mambo yote ya hanasa ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan bangi, sigara, pombe, wizi na kukaba. Lakini yote ukawa unayafanya bila kunisikiliza. Sasa chaguo unalo wewe kuendelea kubaki katika hali uliyokuwa nayo au la. Ukitaka ubaki katika hali uliyokuwa nayo, basi endelea kufanya hayo mambo yote ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kurudi katika hali yako ya uzima, basi achana na mambo yote na udumishe ibada, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana hakuna yoyote mfano wake. Na pia kufuata mafundisho yote ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na licha ya hayo, huyo msichana ambaye uko nayo unatakiwa kumwamrisha avae mavazi yenye stara yenye kupendeza jamii na kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia umchumbie na kumuoa, sio kuendeleza zinaa, ndio kitu ambacho kitakuweka kwenye uzima pekee.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naitwa Jibril. Wengine wananiita Gabriel.
Kapanda. Kapanda. Unanisikia Kapanda?
Meniva.
Uko sawa eti? Kapanda.
Kwani kimenikuta nini? Hapo tupo wapi?
Asante Mungu. Kapanda, uko sawa? Siwezi hata kukusaidia.
Meniva, kuanzia leo naacha kuvuta bangi, naacha kunywa pombe, naacha vitendo vyote vya kihalifu, hususan swala la wizi. Kuanzia leo hii naanza kuswali, namrudia Mwenyezi Mungu.
Unasema kweli?
Hakika mke wangu.
Tuswali, tuswali, Waislamu.
Lakini nawe na kuasa pia uanze kuvaa mavazi yenye stara, hususan hijabu, mavazi yote ya nusu tupu, na kuomba uache kuanzia leo mke wangu.
Ukithubutu tu kuniacha huruma, moyo wangu kurutwa sanani wa kukuna. Bibi, ukithubutu tu kuniacha hurumani, moyo wangu kurutwa sanani wa kukuna. Vibaya, usije niliza yakanitesa mapenzi. Vibaya, mikwako kilema kutembea siwezi. Vibaya, oh, usije niliza yakanitesa mapenzi. Vibaya, mikwako kilema mayoyo. Pa, pa, pararara, pa,